Ndugu ya Richard nilioleka kama ashaaga.
What? What do you mean?
Ilikuwa planned marriage and my husband was alikuwa ashakufa, so ilikuwa planned thing.
Mulikuwa mnapendana, mulikuwa mshaanza kudate, akakufa kabla muoane, ama unasema nini?
Nothing like that. We never dated. Sijawahi hata muona, namuonanga tu kwa picha. So it was the mom-in-law akakam akaniconfront, akaniambia ako na huzuni sana, ako na kijana yake last born mwenye ameaga na hakuwa amedate, hakukuwa na watoto. So we sat down, akaniambia if naweza kubali nimzalie wajukuu wenye wataitwa jina ya the son mwenye alipass.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing and I want us to keep on liking this banger. And of course, welcome back to the reunion show. Na kama kawaida, I am back in the Garden of Eden. Na niko hapa with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
I'm fine.
Uko salama?
Niko salama.
Nataka usalimie angels pale.
Hi.
Waeleze jina.
Kwa majina najulikana kama Richard.
Okay, karibu sana Mr. Richard.
Nimekaribia.
Haya, how are you?
Fine.
Say hello to angels.
Hello.
Waeleze jina.
Kwa majina naitwa Gladys.
How are you doing today?
I'm fine.
Karibu sana. Yes.
Asante.
Hi.
Hello, I'm fine.
How are you? Say hello to angels.
Hey, hi.
Waeleze jina.
I'm Michelle.
Uko aje?
Niko poa.
Karibu sana.
Thank you.
Yes. Na unajua Gladys, tulikuwa tumezungumza na ukaniambia unataka tufike hapa siku ya leo, na nawakaribisha tena.
Eh,
Asanteni kwa kufika.
mm,
So even before utuambie shida iko wapi ama ni sababu gani wewe umetaka sisi wote tukusanyike hapa siku ya leo, ningependa kwanza kukujua wewe zaidi na Mr.
mm.
Richard, nijue nyinyi ni kina nani, mahusiano yenu imekuwa aje na mumejuana kwa muda upi?
Kwa majina nishasema ni Gladys. Sasa Richard ni bwanangu.
Okay.
Tushakaa na yeye miaka 13.
Wow, okay.
Mungu ametubariki na watoto wanne, wa vijana wawili, wasichana wawili.
So wewe tunakuita mama nani?
Mimi niite Mama Anthony.
Mama Anthony.
Mama Anthony. Huyo ndio first born.
Mama Anthony na baba Anthony.
Mama Anthony na baba Anthony.
Mzee uko sawa katika ndoa yako?
Niko sawa.
Mambo iko mzuri?
Ya, iko mzuri sana.
Okay. Watoto wako aje?
Watoto wako sawa.
Wako salama?
Wako salama.
Okay. Na ndoa yako na mke wako nyinyi wawili bado mapenzi iko ama imeisha?
Mapenzi iko tu, tunakosana lakini tunarudiana.
Oh, okay. So mnajua kusuluhisha mambo yenye mkikosana mnajua venye mnasuluhisha mambo.
Ndiyo.
Okay. Lakini sasa siku ya leo sijui kama mke wako alikuwa amekuambia anakuleta pahali hapa. Alikuwa amekueleza?
Hapana, hakunieleza.
Haukukuwa umemwambia mnakuja hapa?
Sikuwa namwambia juu nilitoka kwa nyumba nikamwambia hebu tukuje
Okay.
Kwa show ya
kwa show ya nani tutatue maneno.
Okay.
Unajua mama anaweza kaa na maneno lakini namuuma polepole, ndio unapatanga kama mtu anajinyonga.
Anajinyonga.
Na kabla sijafanya hizo vitu mambo kama hizo ijafanyika, nikasema wacha nilete munisaidie.
Okay.
But niko na issue na bwanangu na watoto.
Na huyu ni nani kwa maisha yenu?
Huyu ni bibi ya ndugu ya, ni bibi ya shemeji yangu.
Okay.
Na huyo shemeji yangu alifariki.
Okay.
Alifariki huko miaka ingine. Sai tangu hapo venye alifariki, mother in law walikaa chini na bwanangu na mimi wakamleta kwa boma.
Oh, huyo wewe ulikuwa umeoleka kwa ndugu ya Richard?
Ndugu ya Richard nilioleka, nilikuwa bibi ya ndugu ya Richard kama ashaaga.
What? What do you mean?
Ilikuwa planned marriage and my husband was alikuwa ashakufa, so ilikuwa planned thing.
Mulikuwa mnapendana, mulikuwa mshaanza kudate, akakufa kabla muoane, ama unasema nini?
Nothing like that. We never dated. Sijawahi hata muona. Namuonanga tu kwa picha. So it was the mom-in-law akakam akaniconfront, akaniambia ako na huzuni sana, ako na kijana yake last born mwenye ameaga na hakuwa amedate, hakukuwa na watoto. So we sat down, akaniambia if naweza kubali nimzalie wajukuu wenye wataitwa jina ya the son mwenye alipass.
So mwenye alipasa anaitwa nani?
Anaitwa Peter.
Sasa wewe ni bibi ya Peter.
Mi ni bibi ya Peter.
Na wewe uliolewa kwa Peter kama Peter ashaaga dunia.
Yes, unfortunately, yes.
You married mtu ambaye ashafariki.
Yes, traditionally.
Traditionally.
Yes.
Sasa mother in law wakati anakukalisha chini anakuambia upate watoto wa huyu kijana yangu ambaye amekufa, anakuambia upate watoto na nani na mtu ashafariki?
So akaniambia the only brother surviving ni Richard.
Okay.
So Richard, kazi ya Richard ilikuwa tu anizalishe and then hawa watoto wakue kwa lineage ya Peter, and that was it.
Okay.
Yeah.
So wewe umekaa kwa boma ya kina Richard kwa muda upi?
So far 5 years, so far so good.
You have been there for 5 years.
Yes, with two kids.
With 2 kids.
Exactly.
So hawa watoto ni wa huyu mzee.
Hawa watoto ni wa huyu, lakini ni wa huyu physically, lakini traditionally ni wa Peter.
Okay. Okay. Na hiyo ni kitu ambayo unasema your mother in law aliwakalisha chini akasema nini?
Akasema ati Richard akae na yeye amzalishe. Pia tukaelewana. Venye tulielewana, mambo imeanza kukua mbaya. Sina imani kwa nyumba. Sina imani kwa nyumba hadi saa hii. Venye nimekuja sikuambia ni nini nimewaleta. Nimewaleta juu ya hiyo unitatue hii maneno juu sina imani hata saa hii. Ashazaa, ako na watoto wangapi? Wawili. Na walisema anakuja kuzaa juu wahitaji hiyo jina ya Peter. Venye alizaa sasa huyu mama amekwama, hataki kuenda. Saa hii ako tu na Richard. Sina imani kwa nyumba mama. Sina imani. Sipati imani kwa nyumba juu ya Michelle. Anaitwa Michelle huyo msichana. Anaitwa Michelle. Venye mother-in-law ilimleta, sasa saa hii mother-in-law hata hataki kuongea na mimi. Nikiuliza hata mother-in-law huyu msichana ataenda shazaa, ataenda siku gani? Mother-in-law niambia aendi.
Naenda wapi? Where do you want me to go?
Huh? Aendi.
Unataka niende wapi? Niache watoto wangu niende wapi? Like, are you serious?
Watoto sitaki, nataka hata saa hii nimekubali nikae na watoto.
Sasa nikuachie wewe watoto ule. Nikuachie watoto. Kama niko wapi?
Nimekubali juu ni ya bwanangu.
Maybe nikiwa I'm dead.
Wao watoto ni wa bwanangu.
Na hata nikiwa I'm dead, you're the last person unaweza nilelea watoto.
Hapana, Michelle utaenda.
Come on. Hakuna kwenye naenda, my friend.
Mimi sina imani, siwezi kosa imani.
Una amani kwa nini? Una amani?
Siwezi kosa imani. Juu ya Richard ameoa Bi Michelle na ameoa hajakuoa, amekuoa saa hii.
Richard amenioa aje?
Mimi sasa najua ni bibi, kama wewe ni bibi ya Richard.
Amenioa aje? Na sio siku wewe ulikuwa hapo mama akisema hivyo.
Sasa
Were you not there?
Alikuwa hapo mama akisema nini?
She was there and she agreed. So sijui mambo yote inakuja wapi. You agreed, Richard agreed, I agreed. Sisi wote tuliagree.
Mliagree nini?
ni kuzaa tu.
Tuliagree ni kuzaa tu nizalie Peter and that's it.
Okay.
But huyu kila saa nafikiria mimi I have something more with Richard, of which is not.
Okay.
He's not even my type, tuanzie hapo.
Hapana, hapana.
No, kazi ilikuwa tu tuzaliane and that was it. Na mimi nishazaa watoto wangu wawili, where do you want me to go?
Hapana. Na sasa ukishazaa si uende, si aende.
I'm going nowhere. Where?
Mimi nataka aende nikae na imani.
Imagine siendi mahali. Siendi mahali mama.
Sasa watoto baba wenye alishakufa.
No, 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 no. Wewe jua tu vile utaishi na sisi tukiwa hapa sisi wote.
Hapana, siwezi kubali.
Ah, basi wewe ndio utaenda utuache.
Richard utasema vizuri, huyu anaenda maendi.
Aendi, aendi.
Anaenda maendi. Juu Michelle sina imani na Michelle.
Kama anaenda nitachukua watoto mimi pia nitoke niende.
Watoto wangu unachukua ukienda nao wapi? Na Michelle ashazaa aende. Alikuja kuzaa. Na si ulishamzalisha, si aende.
So kazi yangu wewe unataka kuona kazi yangu ilikuwa tu nikuje nizae. Kwani I don't have my own common sense?
Utaenda mama.
Wewe.
Utaenda.
Let me tell you.
Richard huyu ataenda.
Let me tell you something. I'm not like you.
Hapana.
Wewe kama unajua tu kwa ndoa ni kuzaa, that's it.
Mimi siwezi kubali. Siwezi kubali.
No.
Hakuna mahali ataenda.
Mimi nilizaa and I know I'm having something for my kids right
Michelle anaenda ama aendi Richard?
Aendi,
here.
Anaenda.
tutakaa na yeye hapa.
Hakuna kwenye naenda.
Mimi kitu yenye najua nilikuja kukaa kwa ndoa. Na nilijua hiyo ndoa itakuwa na imani. Sasa hata sasa kama mwenye alikufa ndio anakaa bibi mwenye alikufa. Ha? Na kuona huyo bwana wenyewe.
Na ningemuona sasa.
Sasa bwanangu ndo anahesabu kama bwanake.
Na ningemuona.
So in short Unasema huyu alikuja kwa boma ati ameolewa na mtu mwenye amekufa, mtu mwenye hakukuwa ashaimuona, mtu mwenye hakukuwa anajua, mtu mwenye hawakuwa wameiongea.
Ha? Amekufa, imagine. Haki, haki.
Imagine.
Na sasa bwanangu ndio amegeuka anakuwa bwana ya?
Bwana yake.
Unaweza kubali pia wewe?
Na
Unaweza kubali?
Hajakuwa bwana yangu. Richard, are we having something?
Na ulizana nani? Ulizana mwenye alikufa.
Mimi na Richard hatuna anything.
Ulizana mwenye alikufa.
No.
Peter alikufa.
Hiyo ilikuwa agreement.
Peter alikufa.
Were you there? Were you there mother-in-law akisema huyu ndo atanizalisha? Were you there?
Sasa mother in law ndio bwana wako ama bwanangu ndio umechukua?
Were you there? Yes or no? Were you there?
Siwezi kubali huyu Peter anasema ukweli ama anasema hapana.
Haungekubali from the word go. Haungekubali from the word go. Si after nimezaa unasema huwezi kubali.
Tulielewana unakuja kuzaa. Hao watoto sijaka, utaacha watoto.
Siwezi uwa watoto, nishazaa, ni wewe tu ujue venye utaishi na sisi
Utawacha.
Hataenda
hapa.
hebu tusikie mzee Kenya anasema.
mahali.
Aha.
Mimi fanya nasema hii mambo yote tuliongea tukiwa wote pamoja na tukaelewana.
Huh. Okay. Wewe na mama yako na hawa wanawake
Ndio.
Exactly.
mliongea mkasema nini?
Tukaelewana huyu akae kwa hii boma.
Okay.
Na hakuna mahali ataenda.
Exactly. I'm going nowhere.
So wewe umemzalisha watoto wawili?
Utaenda. For your information.
Akima
Ndio.
Okay.
na siende.
Yes.
Akisha watoto wawili wanafanya nini?
Watoto wanaitwa wewe ama wanaitwa,
Kwani nilikuwa nimekuja tu hapa kuzaa?
Ulikuja kuzaa.
ngoja nyinyi tukuwe na conversation moja. Watoto wanaitwa wewe ama wanaitwa ndugu yako?
Wanaitwa ndugu yangu.
Ndugu yako hakukuwa na mke wakati alikuwa uhai?
Hakukuwa na mke.
Hakukuwa na watoto?
Ndio.
Kwa hivyo mkaamua aje?
Familia ikakaa pamoja ikaleta huyu msichana akuje kwa hii boma arepresent bibi ya huyo ndugu yangu.
Aha. Okay. Oh, okay. Na ni ndugu, wewe ndio ulikuwa ndugu pekee ambaye amebaki?
Ndio, ni mimi ndio nilikuwa peke yangu ambaye nimebaki.
Okay. So ilikuwa tu ni wewe na huyo Peter, mko na madada
Madada wako.
wako? Okay.
Lakini hawako karibu, walioleka.
Washaoleka.
Washaoleka.
So wewe ndio ulibaki kwa hiyo boma kama kijana.
Ndio.
Na mama yako alisema huyu msichana aletwe ndo azae watoto ambao wanawakilisha Peter.
Ndio.
Yeah.
Okay.
Exactly, and I have them. Na wako na jina ya Peter and they got everything they want. The school, everything, food, shelter, wako nayo wanapata.
Hey! Na mimi wangu waendi shule.
Unataka niende wapi?
Wangu waendi shule.
Wako waende shule, that's hiyo ni issue yako.
Wapelekwi shule. Umechukua kila kitu ya bwanangu. Umechukua kama ya Hey!
Bwana yako, mimi na wewe tunahusiana wapi mimi na bwana yako?
Richard unania Peter Michelle anaenda.
Richard, siendi.
Hakuna mahali ni Michelle anaenda, tutakaa na yeye hapa kwa
Michelle anaenda.
Richie, huyu bibi yako kama hawezi elewa the situation, yeye ndo mama mleta aende.
hii boma.
Mimi siwezi, siwezi.
Mama ku let go, we enda. Juu ndo unaleta fitina.
Wewe ndio utaenda.
We are all okay apart from you.
Nani amechukua bwana ya mtu?
Why?
Nani amechukua bwana ya mtu? Nani?
Kwani mimi nilikuja nikatafuta mzee wako ama hey!
Nani? Nani alikwambia ukuje? Au kupata mwanaume huko?
Mama yako in law ndo alinitafuta kwangu.
Au kuona? Hebu ona huyu.
Ndo alinitafuta.
Ona, utaenda, utaenda.
Yeye alinitafuta.
Mimi ndio siendi. Nimezaa watoto wanne. Watoto wanne nimezaa na huyu. Hao watoto wanataka waende wapi?
No, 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 no. Wewe endelea.
Nipeleke watoto wangu wapi? Hebu niambie. Niende na watoto wapi?
Wewe kama uliamua kuzaa kama housewife, kazi ni kuzaa tu.
So niulize, kwa sababu wewe unasema watoto wako hawaendi shule, wa huyu wanaenda shule, nani ndiye anagharamia huku?
Waendi. Sahii anagharamia huyo. Huyu bwanangu ndo nimekuja nilete hiyo shida. Mnitatue hiyo shida. Watoto wangu waendi shule sahii.
Sasa si ni you sort your things why your kids are not going to school.
Ukiangalia maisha ya watoto sahii hata si vizuri juu ya huyu mwanamke.
Okay.
Watoto wanaenda shule. Hata juzi nimewalipia school fees, wanasoma vizuri.
Watoto wako na mke wako
Ona.
Ndio.
wanasoma vizuri.
Ulilipa siku gani?
Wanasoma na wajawahi fukuzwa shule.
Hata mambo ya ndoa yenye mngeongelelea huko unaleta.
Na huyu watoto wa huyu unawasomesha pia?
Ndio. Wote nashughulikia.
Huko sahii ndio mahitaji yote ni huko.
Okay.
Huko. Mimi bibi wa pili sitaki, amekuja kuoleka mwenye alikufa na ni kama bibi wa pili wa huyu.
Mimi si bibi wa pili. Get that in your mind.
Na sitaki bibi wa pili kwa maisha yangu.
Mimi I can never be a second wife.
Mimi nilijua ni mke mmoja, lakini sasa tuko wawili.
Ooh, I can never. I can never be a second.
Hapana, nimekataa.
I rebuke that.
Nimekataa.
Wewe endelea kukataa, lakini mimi si bibi wa pili.
Nimekataa, nimekataa, nimekataa.
I'm the first wife kwa Peter.
Ati first wife kwa Peter.
Richard tu ni kifaa tu tunatumia tu tupate watoto wa hiyo mambo ya kuniambia mimi you mimi si second wife.
Peter kwa wapi? Oh? Kwa Peter wapi?
I can never be a second wife.
Usiniharibu ndoa. Sitaki ndoa yangu haribi.
No, mimi hata sina haja na ndoa yako.
Usiharibike ndoa yangu tafadhali.
Mimi bora watoto wangu wakuwe sorted everything they want then hey.
Watoto gani? Watoto gani?
Hao wawili tu
Si ungezaa na hao Peter? Si ungezaa na hao Peter?
Ni vile tu nilipata when it's too late.
Ha? Au watoto wenye watakuwa na tabia mbaya.
Hata shukuru Mungu sana sikujua huyo Peter.
Usiniletee.
Mimi siwezi kuletea na hata mimi sina masaa yako.
Huyu mwanamume kama hujatengeneza hii ndoa, wewe ndio utakufa kwa hii ndoa.
Mbona hujaita mama hapa kwa hii meeting?
Hapana,
Utakufa kwa hii ndoa.
Nani
hii ndoa iko
Haki
anakufa?
vizuri sana.
Wewe utakufa utuache.
sikudanganyi, ndoa kama hujatengeneza utakufa.
We live very peacefully when you're not around.
Ha? Unaweza niharibia ndoa?
Yeah.
Okay.
Hii ndoa iko peaceful sana.
Hapana, peaceful wewe unaona na mimi sipati haki yangu.
Sana. Mimi si bibi ya huyu namrespect.
Anakaa kwako kila wakati.
Huyu namrespect kama shemeji yangu.
Hata saa hii nikimpigia, imagine nikimpikia chakula ni akuli.
Huyu.
Huyu akilala kanda yangu ananitanga tu Michelle, Michelle. Michelle ndio nini kwa maisha yangu? Michelle ndio nini?
Labda ako possessed.
Ha?
Unaitanga mke wako Michelle mkilala?
Aki anasahau ananiita Michelle.
Hapana,
Hapana juu ya nini? Ambie ukweli. Hapana juu ya nini?
ni ukweli juu
Ukweli ya nini? Sema.
ni wewe ulianza kunionyesha madharau.
Ha? Madharau gani?
Exactly. Sasa mimi hapo naingilia wapi?
Madharau gani? Sasa hebu niambie,
Ngoja.
Nikikuja nikitoka kazi unipei chakula,
mama, kama huyo chakula yenyewe aleti anapeleka kwa
Okay.
nalala njaa.
Michelle, utakula nini? Mimi nateseka, nafanyia watu BF kazi huku na huku.
Unafanyia kazi unasahau mpaka your husband.
Ha?
Muulize kama Richard ashaikuja kwangu akakosa chakula.
Sasa husband, wewe ulikuja kuharibu ndoa ya watu.
Mi siharibu, namrespect kama shemeji yangu.
Huyo na mother in law? Hapana. Ati shemeji yako.
You don't even have time to cook for your husband.
Hujui shemeji yako. Huyu ni bwanangu.
You take care of your husband. Mimi hapo siko.
He. Utaniachia
Hey, my late
Ngoja.
bwana, wewe utaenda.
husband alikufa kitambo sana.
So wewe unapikianga huyo akikuja kwako?
Exactly, ndakosaje kumpikia? Huyu ndo representative wa Peter. Mimi Peter sikumuona. Nikiona huyu naona Peter. Watoto wangu wakimuona wanaona baba yao. So what's the issue there?
Na wewe
Ndakosaje kumserve chakula? If I'm serving him the way you don't serve him, hebu enda ujiangalie mama.
Hapana, wewe utaniachia tu ndoa yangu.
Hebu jiangalie tu vile utatengeneza boma yako.
Utaenda.
Mimi si kuenda ndio solution.
Kama mother in law ndo alikuleta. Kama mother in law alikuleta.
Siendi.
Mother in law sasa tuelewane mother in law. Umeharibu kila kitu.
Amuelewani. Amuelewani
Wewe ni mama mbaya, umeharibu kila kitu.
kwa sababu your thinking capacity is so low.
Hapana.
Yeah.
Sasa wewe ndio unataka ukuwe mzuri juu umezaa watoto wawili.
Mimi najifanyia mzuri kwako unipeleke wapi?
Mimi nimezaa watoto wanne. Imagine mimi ndio bwana huyu, bibi ya huyu.
Mimi sijakataa.
Mimi ndio original wife.
Ooh.
Utajua mimi ndio wewe ni fake.
Ati original. Kwani mimi ndio fake? Show me papers.
Ona yeye.
Show me papers. Mi watoto wangu guy.
Ona yeye. Utaenda.
Title deed iko kwa majina ya watoto wangu kwa jina Alikufa na watoto wangu.
Wapi? Juu ya Peter. Peter alishakufa kitambo. Mtoto ni ya nani?
Na watoto wangu. I'm here for my
Utaacha watoto, wewe utaenda.
Ngoja, title deed za Peter mwenye amekufa ziko kwa jina za watoto wako.
kids. I'm here. Ziko kwa jina za watoto wangu. Sala.
Oh, watoto wako wamerithi mali ya aliyefariki.
Exactly. Exactly. Alafu unaniambia nitoke.
Baba yao aliyefariki. Okay.
Yes, baba yao mwenye alifariki, everything that was his iko kwa jina ya watoto wangu.
Lakini Okay.
Watoto wangu kila kitu wanataka, they are provided for food, shelter, wanakujua mpaka na school bus wako. Wanakujua mpaka na everything, like everything. Siko hapa kuzaa tu venye huyu anataka kunionyesha niko hapa kuzaa tu.
Lakini bwanangu, wachana na bwanangu.
I got sense. I know what I'm doing. I was not stupid nikikuwa married for a dead man. I know what I'm doing.
Ona kunyakua,
Yes.
You are not stupid to get married to a dead
kunyakua.
I was not
man.
Ona.
stupid. I was sikuwa stupid. Wewe endelea tu kukuwa housewife zana bwana yako ukisemanga na kuharibia, of which I'm not.
Hey. Na ulikuja kufanya nini? Sikuzaa.
Sasa ngoja niulize.
Ilikuwa agreement. Ilikuwa agreement.
Na umemaliza agreement.
Ilikuwa haijaisha.
Uende.
Kwani ilikuwa nizae niende? And then mimi niende kuteseka huko ati watoto wangu no.
Uanze uenda, enda, enda. Tafuta bwana mwenye ako na uhai, wachana na bwanangu.
No. Mimi sina haja ya bwana. Ningekuwa na haja ya bwana ningetafuta bwana ako hai.
Ha? Unaja na bwana, kwa nini unachukuanga bwana yangu?
Mimi sina haja na bwana.
Kwa nini unachukuanga bwana yangu?
No.
Wewe utanisaidia ama hapa watu watakufa.
Ai. Kitu siwai.
Hapana,
Hapa Michelle,
Wacha tukufe.
hakuna kupigana.
Situkufe leo.
wachana mimi.
Situkufe leo.
Wachana mimi.
Ah, hakuna
Ni nini?
Jaribu niguze hivi ujue kuna sheria wewe.
mahali ataenda.
Hivi tu.
Sheria gani?
Hivi tu.
Sheria nasema ati uchukue bwana mtu watoto wa watu wateseke.
Bwana mtu ni there was agreement and we signed the agreement.
Sheria inasema hivyo.
Kila kitu ziko on paper.
Hapana, nimekataa.
So
Richard, wewe ndio utasema hapa ukweli, huyu anaenda maendi.
Wachana.
siendi.
Hapana, hakuna mahali ataenda.
Richard,
Hata hakuna mahali ataenda, basi mimi ndo
Eh.
talk to your wife.
ndamtoa.
Ah,
Talk to your wife.
Ama akufe.
Talk to your wife because I'm not going anywhere.
Unaenda.
Hakuna kwenye naenda.
Michelle unaenda.
hakuna mahali ataenda.
Michelle unaenda.
Wachana nao mzee.
Hakuna kwenye naenda.
Eh, eh.
Michelle unaenda.
Hakuna kwenye naenda.
Stand here, ma'am. Simama hapa.
Hakuna kwenye naenda.
Mzee simama hapo, nataka nikuone.
The earlier you accept the better, because hivi ndio tutaishi for the rest of your life. Na mi sitoki. Either we utoke, mi siendi.
Hapana. Mimi niende wapi?
Hata mama anajua siendi, hata Richard anajua siendi. Hata my late husband Peter anajua niko hapa to protect his sons through worse, through ni.
Oh.
Okay. Let me ask you, your dead husband, unasema haukuwahi patana na yeye, haukuwahi ongea na yeye, haukukuwa unamjua, si ni kweli?
Siendi. Exactly.
Umeona picha zake, unajua vile anakaa?
Picha zake anaziona, anaona vile nakaa, anaona na resemble my sons, but I think he was a good guy.
Okay.
Yeah.
Mama yake ashawahi kukuambia stories kumhusu?
Ashainiambia, nasikianga tu story, hata Richard sometimes ananipigia story za Peter.
Oh.
Yes.
So
Okay.
Kwani alikuwa ananipelelea watoto kama hatuongei?
unaona sasa. Richard, so unaona sasa.
Kwani alikuwa ananipelelea watoto kama tuongei?
Mnaongea nini?
Ah, toa hiyo akili uko.
Sina imani kwa nyumba. Wewe ukikuja kwa nyumba ni kelele kelele kelele.
Amani nini? Wewe jitafutie amani.
Kila siku kelele, bwana kelele. Juu ulioa Michelle.
Ai, kwani siku hizi watu wanapewa stress na kelele za nyumba?
Michelle ndio nini? Ha?
Sasa mzee, niulize wewe, huyu msichana ni mke wako wa pili ama ni mke wa ndugu yako aliyefariki?
Eh. Ni mke wa ndugu yangu aliyefariki.
Okay.
Yeah.
Yes.
Ni mke wa ndugu yako aliyefariki.
Exactly.
Ndiyo.
Lakini mke wako hapa anadhania huyu msichana ni mke wako.
Eh. Anadhania ni mke wangu.
Sina dhania wana kitu kila kitu. Sasa hivi mimi sipati bwana.
Yeah.
Imagine sipati hata bwana nyesi.
Utapata.
Sasa unajua
Huyu anaenda kwa Michelle kila wakati.
Bwana yuko karibu.
Lunch, supper, kila kitu.
sasa ni mkuze.
Mimi nikimpikia chakula aleti.
Mimi natafuta nahangaika na watoto wangu juu ya Michelle, juu ya bibi ya ndugu yake.
Sasa Shakura unataka nini? Akuje kwangu apate nimemwandalia.
Ha? Sheria nasema mtu akichukua bibi yake, bibi ya ndugu yake, ha? Awachana na nyumba yake. Sheria nasema hivyo. Huyu amechana na mimi kabisa. Richard hataki, Baba Anthony hataki, hata akuji kwa nyumba, ajue hata mtoto anakula nini, ajue alivaa nini, ajue anakaa aje, ajue maisha inakaa aje.
If that's the case, mimi hapo siko.
Ha?
Mzee,
Ai.
Ndio.
unapenda huyu msichana? Songa hapa mama. Unapenda huyu msichana?
Sitaki atoke kwa hii boma.
Unampenda kimapenzi?
Unampenda?
Nampenda.
Ai.
Unampenda kama vile unapenda mke wako?
Ndio.
So unamwangalia kama mke wa ndugu yako ama mke wako?
No. No.
Namwangalia kama mke wa ndugu yangu. Lakini huyu ndio mke wangu.
Na mapenzi imekuja aje?
Kwa nini wewe au treat mke wako kama mke unaenda kulala huku?
Mapenzi ya dada na ndugu, mapenzi ya dada na ndugu.
Kwa nini?
Vile mimi nampenda kama shemeji yangu. That's hivyo ndio tunafanya. Hakuna mapenzi ingine ya bwana.
Shemeji hadi sahii unamchukua kama bwana. Shemeji hadi unamchukua sahii kama bwana.
Huyu si bwanangu, you're not my husband. Are you my husband? You're not my husband.
Na kwa nini unasema anakupenda? Wewe hujampenda?
Ananipenda kama shemeji yake.
Kama shemeji.
Hata kama shemeji.
That's why akikuja mimi namserve kama shemeji yangu.
Sasa wewe unadhani simserve kama bwanangu?
Na si umserve. Kwani are we competing?
Si nilimwanza kitambo.
We are not in a competition because he's not my husband.
Na kwa nini sahii, kwa nini mimi kitu yenye mimi nataka aende.
Okay.
Nikae na imani kwa nyumba yangu na watoto wangu.
Sasa hapo kwa kutaka kuenda ndio unakosea. Juu siendi mahali.
Hiyo ndio nataka. Unataka mwanamke aende. Nini nafanya kwa ndoa ya?
Fanya hivi kulingana na hiyo wakati tulikuwa kwa agreement, tukiwa kwa hiyo agreement, mambo ya kuenda haikukuwa.
Mimi siko kwa ndoa yako. Mimi niko nataka.
Okay.
Exactly.
Mambo gani ndo ilikuwa?
Ilikuwa akuje akae kwa hii boma represent huyo ndugu yangu.
Okay.
Lakini haikukuwa aende.
Okay.
Lakini kitu
Ndio.
Sasa niulize.
yenye nilijua mam, mother in law alisema ata provide kila kitu.
Of which hey, na kama
Hakusema bwana wangu.
Okay.
pia yeye anajitolea kujua watoto wa ndugu yake.
Alisema atafanya kila kitu mother in law.
Mother-in-law ndiye alikuwa as provide huyu.
Sasa
Kula kila kitu, venye anakula, venye watoto wao watazana, huyo bwanangu atakula kila kitu. Sasa hii mother in law wamekaa na bwanangu chini, ati sasa bwanangu amchukue tu kama bibi. Ana uwezo. Sina imani kwa hiyo nyumba, sina imani.
which you know better.
So
Hey.
Sina imani.
ukiingia wewe, ngoja, ukiingia hapa mother-in-law ndiye alikuwa kwani yeye ni kama anakushughulikia kila kitu.
Of which bado ananishughulikia mpaka saa hii. Enye Richie anafanya ni kusaidia, anataka kukuwa present kwa hawa watoto.
Okay.
Anataka kwa sasa juu mimi what na explain aje mtoto wangu nilikuzalia na baba amekufa. Mimi nilikuwa na agendas zangu, but huyu mtoto pia yeye anataka physical dad. So Richie anaingilia hiyo space ya physical dad kwenye Peter angefaa kuwe. Of which ina make huyu mwanamke uncomfortable.
Usiniite mwanamke, usiniite mwanamke, usiniite mwanamke.
To an extent anaona ni kama
Songa hapo mzee.
Yes.
namnyang'anya mzee.
Usiniite mwanamke.
Hey, control bibi yako tafadhali. Mimi hapo siko. Mimi sina haja ya bwana.
Wewe. He.
Ningeolewa na wamejaa huku, wanaume wamejaa huku physically.
Una haja bwana, na kwa nini ulikuja kwa mwenye alishakufa? Wamejaa huko, kwa nini ukuona mmoja? Usinilete wewe.
Sasa niulize, watoto wako wanaita huyu dada?
Wanamuita dada.
Dad.
Wanamuita baba mkubwa.
Baba mkubwa.
Baba mkubwa gani?
Okay. Wanamuita baba mkubwa.
Exactly.
Baba mkubwa gani?
No,
Wanamuita baba mkubwa.
Na ameacha watoto wake.
Wanamuita baba.
Ameacha watoto wake.
Sasa mimi ndajua jama ameacha watoto wako. How is it my fault?
Uoni, we uoni venye uliingia kwa hii ndoa, ndoa imeharibika kabisa.
Ai, naona nini? Mimi sishughulikangi na ndoa yenyu.
Venye uliingia kwa hii ndoa, sina imani kwa hii ndoa.
Na ukiongelesha madhe anasema nini?
Huh? Madhi sasa hata anijibu, hata hataki kusikia maneno yangu.
Atakusikia aje we mwanamke kisirani?
Ananiwacha, ameniwacha, amenisema ati anataka huyu ndio amezaa nini?
Guy, oh my God. We are in 2000s for heaven's sake.
Si mimi pia nimezaa watoto.
Yeah.
Au amezaa nini? Atakuwa chokora hapo juu ni watoto wenye wamelaani. Napigia kelele kila wakati. Mimi watoto wangu ndio Mungu atawabariki. Wewe umekuja kuharibu ndoa ya mtu.
Awabariki tu na ufunguke akili.
Huh?
Ufunguke tu akili.
Hapana, nimekataa.
Like funguka akili, exposure, like open up.
Huh? Ndoa yenye hata haina imani, haina baraka.
Wacha tu kukaa tu hivi kwa ndoa sijui watoto wanne umezaa kazi yako ni kuzaa. Like can you think outside the box?
Kuzaa na tulizaa na bwanangu. Wewe kwa nini ulikuja kufanya nini? Ulikuja kufanya nini? Kuzaa na mwenye alikufa umechukua bwanangu kwa nini? Siwezi kubali uchukue bwanangu. Kuanzia leo kama hii ndoa haiwezi kaa, mtu mmoja lazima akufe, ama Michelle ama huyu Richard.
Wewe ni kama ndio utakufa utuache.
Achague.
kama ni
Mimi siwezi kufa juu
na
Ai.
nilianza mimi bibi yako ya kwanza.
Mimi naheshimu ndoa yenyu sana, hata sijai kuwa na issue na mambo yenyu, lakini wewe mwanamke umenidharau.
Huh? Lakini uko na madharau wewe.
Wewe ndio umenidharau.
Huh?
He, umenidharau sana.
Asa hapana, ulikuja kufanya
Unaona ni kama mimi naweza kuwa second wife. Ukiniona hivi nakaa kuwa second wife.
na unafanya nini kwa bwanangu?
Guy, juu ya watoto.
Unafanya nini kwa bwanangu?
Mimi siko kwa bwanako, mimi niko kwa boma ya mother in law.
Na si nimesema wacha huyo watoto. Mother in law ndio ilikuwa.
Ni kuachia watoto, kwani nilikuwa nadhani niache watoto?
Na tulikuja Kuchukua nini mali za bwana babao?
Kwani I have to be present. I have to be present hata kama nilikuwa na agendas, hata kama tulikuwa na something we agreed on, I have to be present kwa maisha ya watoto wangu.
Hapana. Nani?
Na lazima wakuwe na baba physically, of which ni bwana yako.
Baba mgani? Na si nimesema wachia baba yao basi, wachia baba
Sasa wewe jua vile utaadapt. Siwezi.
So wewe uko na miaka ngapi saa hii, Michelle?
yao.
Niko 29.
You're 29.
Yes.
Ona.
So you were married when you were 20?
I was married when I was 20, 24.
24 ama 25? Eh. Okay, did you understand what you were getting yourself into at that young age?
Eh?
I was because most of my age mates mtu anazaa bwana sijui anamtesa, mara ni single mom, mara like I learned from what I saw that time.
Sasa umeona tu ukuje.
So nilikuwa nataka hata kama ni kuzaa nizae kitu niko sure of my kids will never suffer because of cash or anything or anything. So vile mi mama Peter alikuja akani approach and I was like, na vile mi mama yangu ananipea pressure, you have to give birth, you have to nini, na ndio hii hapa na sina hapa sina zile kazi za bwana, sijui ni muoshe, sijui nimfanye nini. I don't have to be committed to a husband, a full man, a full grown husband. It's okay.
Okay.
Yeah, then I fall into it, nikasema ni sawa, there was papers. Like niko, I'm living the life. I'm living the life. Hata sijai kaa hivi nikatamani Richie as my husband because I hate even the wife duties. So me, I'm sawa, my children so far so good. We are getting well with the family, we are getting well with the mother, we are getting well with the brother. The issue is this woman. Tuko sawa.
So wewe madhe anakutreat vizuri na ame make sure your children's life iko secure.
Madhe ananitreat vizuri sana. Iko sawa, najua napenda hawa watoto na nawatunza vizuri. Like venye tu lineage ya Peter madhe alikuwa anataka anaipicture. Hivyo ndivyo iko.
So alikuwa anataka lineage ya Peter isipotelee.
Lineage ya Peter isipotee, na thank God nikapata two boys wanafanana na Peter. Like hata nikiona picha ya Peter na nikuonyesha picha, like ni watoto wanafanana. So najua I made that mom happy. Na venye nili make happy, that's why everything nataka, hakuna kitu nakosa. That's why watoto wangu wako secure, that's why everything is secure and I'm a happy mom for my kids.
So by me, when you are saying watoto wako wameitwa jina ya Peter unamaanisha nini exactly?
Yes. Na maanisha jina ya Peter like lineage, like everything according everything ya Peter, kenye ilikuwa ya Peter, everything like iko under there.
So kama surname ni ya Peter, sio ya Richie.
Surname ni ya Peter, sio ya Richie. Surname ni ya Peter. Richie alikuwa tu Richie sasa ndasema ni vile tu singezaa na maiti. Richie alikuwa tu kama bridge, ile tu bridge ya nizalish, of which si bado wanashare damu the same. I don't know. Si yeah, wanashare damu the same.
So kama ushazaa watoto na uko na watoto wawili tayari, kwa nini bado huyu anakuja kulala kwako?
Anakuja
Kwa sababu anaharibu boma yake at this point.
cause watoto wangu wanamuita baba, wanajua huyu ndio baba yao, wanajua yes, baba ako somewhere in heaven, but for now we having this as a dad.
Okay.
Of which kama someone is not here and the brother is here, anafaa ana step in. Yeah.
Lakini sasa kama inafanya mzee wewe unaharibu ndoa yako, huoni kama hiyo ni mbaya?
Of which is not a burden to Richie.
Sijaribu ndoa.
Richie ako sawa akishughulikia watoto wake. Is it a burden to you? Si burden kwa Richie kukuja kuona watoto wangu.
Acha ajibu, muulize, mwache ajibu.
Wacha ajibu.
Or is it a burden?
Wacha ajibu.
Wewe unachoka kuangalia watoto wa ndugu yako?
Sijachoka
Exactly.
Hujachoka lakini kwa nini umanage kwa ndoa yako?
juu na manage kila mahali huku na huku yote na manage.
Okay.
Anacheza zote zote.
Nacheza zote.
Hakuna, hakuna. Mtu anakudanganya na wewe unasikia.
Kila mahali iko sawa.
Huyu aseme ukweli, aseme ukweli. Mimi ndio nimeleta hiyo issue, inaniuma sana.
Yeah.
Kama mtu anaacha watoto wanne, imagine.
Miaka 13.
Miaka 13 umekaa na mtu kwa ndoa, alafu analeta bibi ya ndugu yake mwenye alishafariki. Imagine.
Na sasa hata wakati nyinyi mlikaa chini na Madhe, kwa sababu ningependa tena kuelewa. Madhe alisema huyu atalala tu na huyu, akipata watoto wanaacha kulala pamoja, si ni kweli?
Wanaachana.
Lakini bado yeye anaenda huko.
But hatulali pamoja.
Saa hii sasa mahitaji yote ni huko.
Hatulali pamoja. Yeye ananisaidia tu mahitaji financially na kuwa physically kwa watoto. Hivyo tu, hakuna kitu kingine tunaendeleza mimi na Richard.
Okay. So kwa nini bibi anasema?
Mi kila siku nakwambia rudi kwa bibi yako. I tell him.
Kwa nini bibi anasema alalangi kwake?
Mi si hata ile siku alilala kwangu ni ile siku ule mtoto alimlilia akiwa mgonjwa and they slept.
Alalangi kwangu. Sijui analalanga kwa huyu kila wakati. Sasa alilimia nini? Si ungemleta kwa babake.
Na sasa alafu mtoto wangu alale akilia akilia mbona?
Sasa si umesema ula wakujagi kwako?
Na sasa siku zingine zote anakaa na watoto wako, so wacha hata apate time akae na watoto wa ndugu yake.
Anakaa wapi? Peter sema ukweli, Peter sema ukweli.
Ni ukweli.
Ukweli ya nini?
Na mimi nataka amani kwa hii boma.
Amani gani kama hujaleta amani?
Haupati amani?
Kuwa kama huu ako na that small
Sipati amani.
Okay.
understanding.
Haupati amani kwa hii boma yako? Ni nani anakufanya upati amani?
Huyu mke wangu ndiye anafanya sipati amani.
Anafanya nini? Amefanya nini?
You see me hapo sasa naingilia wapi?
Analalamika sana kuhusu huyu msichana.
Exactly.
Okay.
Ambaye alikuja kwa hii boma na tulikaa wote tukaelewana tukiwa familia.
Na wewe sasa unaweza sikia vizuri ukweli kama vitu zako venye ilikuwa bwana anakufanyanga vizuri kila wakati, baada ya mwanamke mwingine anakuja anachukua vitu zako. Unaweza kubali? Unaweza kubali mama? Inaniuma na tena inaniuma kwa maisha yangu, inaniuma.
Na inakuuma bure, ninakuuma in the wrong direction.
Huyu bwana anasema tu uongo.
Sio mimi, imagine sio mimi. Inakuuma but I'm not the fault. Si, yani sio mimi nimefanya ndoa yako iharibike. Just work out on your marriage.
Na mnaongeanga na nini na mother in law?
Mother-in-law lazima tuongee kwa sababu lazima aulize watoto wake wanaendelea je, lazima nimuulize ama tuko sawa, lazima aulize ama school fees.
Mnasemanga nini na mother in law? Huh? Sasa hata mother in law anitaki kwa hii boma. Anitaki kwa hii boma.
Hakutaki kwa nini?
Juu sasa wewe ndio umekuja, wewe ndio mwanamke kujua.
Hakutaki kwa nini? Jiulize. Kwani wewe ni mbaya kwa bwana wako, wewe ni mbaya kwa mother in law, kwani wewe ni mzuri pande gani?
Ha? Hebu uliza kama si mbaya kwake.
Ah, wewe jiangalie.
Mimi ni mzuri kwake, mimi ndio alianza na mimi.
Na kama wewe ni mzuri kwake si muendelee, mbona marriage yenu ina yumba yumba?
Ha? Wewe ndio umekuja kuharibu, umekuja kuharibu.
Mimi naharibu aje? Eh, no, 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 I'm not there.
Ulikuja kuharibu, ulikuja kuzaa, enda, ushazaa.
No, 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 no. Sasa nikishazaa ndio siendi.
Ukaanza pita.
Hata heri ningekuwa sijazaa, siendi mahali.
Uendi wapi?
Ai, hakuna kwenye naenda.
Utaenda Michelle, utaenda.
Siwezi.
So sasa juu umezaa hapa hautoki,
Siwezi.
Ati
haubanduki.
Ah, no, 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 no.
atoki.
Mimi niende kuangalia kuona watoto wangu. Eh, siendi.
Utaenda.
Siendi, hakuna kwenye naenda.
Aendi mahali.
Aendi kwa nini?
Exactly.
Aendi kwa nini? Na sasa sina imani.
Exactly.
Mtu atakaa mwenye hata sina imani, sikuli vizuri, nimekaa maisha ya kusumbukana.
Ni ya kujitakia tu, wewe ndio unajitakia.
Ha? Kujitakia na wewe ndio umeleta hizi maisha zote.
Ah, wewe ndio umejitakia.
Ha? Bibi ya pili ni kuharibu ndoa.
Bibi wa pili, usijaribu kuniita bibi ya pili wewe mwana.
Haki, bibi ya pili ni kuharibu ndoa.
Usijaribu kuniita bibi wa pili, tutakosana.
Ni bibi wa pili. Juu umechukua bwana wangu, umenyang'anya bwana yangu.
Mimi si bibi wa pili na sina haja na bwana. Usijaribu kuniita bibi wa pili.
Unaja na bwana wangu na kuona kuja kulala kwako. Mahitaji yote analeta kwako. Juu umezaa press.
Muulize, na si umuulize.
Ni nini? Ni nini umezaa?
Aya.
Sijazaa. Umezaa wa vijana wawili, mimi niko na watoto wanne. Wa vijana wawili na wasichana wawili. Ha? Tena ni wazuri kushinda hata wako.
Sasa kwa hivyo watu ukishazaa wanne, mimi nimezaa wa pili, wangu wawili hawana.
Ha? We.
Oh, wako wanne ndio. You're so dumb.
Tafuta mwenye uzaa. Mimi nimekataa leo kwa bwanangu, utapata wapi?
Kwenda. Ah, hakuna kitu tunaongelelea na wewe na siendi mahali.
Ne, utaenda.
Hakuna kwenye naenda.
Wacha tu utaenda.
Imagine utashindanga ukiargue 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 na si maisha yetu inaendelea. Na inaendelea, kwani wewe unaona kama maisha yangu imesimama?
Maisha inaendelea wapi? We Michelle utaenda. Mimi nimekataa leo. Peter unasema ukweli. Ule anaenda maendi. Sema ukweli. Nataka nijue ukweli. Kama anaenda.
Richi, si umwambie tu siendi. Ashakwambia siendi.
Aendi.
Acha tupigie mam saa hii
Aendi.
Aya, utaenda.
tumuulize.
Hapana.
Tupigie mam saa hii
Michelle
Mama
tumwambie tuko kwa
utaenda.
huku mzee.
meeting.
Michelle utaenda.
Tupigie mam saa hii. Acha tupigie mam saa hii.
Upigie.
Mama hivi.
Wacha tupigie mam saa hii tumwambie Kenya.
Unampigia jua nini?
Kwanza hata anajua uko hapa.
Wewe ni kama ulikuja na kitu kwa hii boma.
Hizi tabia zako ndio, hizi tabia zako ndio zinafanya unachukiwa.
Umeharibu tu hii boma. Hapana.
Hakuna.
Wewe uko na tabia mbaya.
Mimi hata ningejua tunakuja mahali kama like this is such a waste of time.
Hukujua hakuna mwanamume nje. Si angepata wake. Amekuja mwenye amefariki kwa nini?
Ati ningepata wangu.
Kuharibu ndoa.
Lakini sasa niulize.
Ningetaka mwanaume, si ni wengi wako uhai. Oh my goodness.
Hebu ngoja kwanza, kama we mwenyewe ulikuwa kwa hiyo meeting na mzee wako na huyu msichana na mother in law, kwa nini mlikubali hiyo mara ya kwanza akuja?
And she agreed. And we agreed.
Why did you accept?
Na ungemwona hiyo siku nyanyanyanyanya karibu kwa ndoa kwa boma.
Walisema ati mother in law ndio alisema ati bwana hataki mtoto wake ipotee, mahali pali pa mtoto wake ipotee. Wacha achukue huyu msichana akuje. Wakaongea na Richard. Richard, utazaa na huyu msichana hata kama ni watoto wawili, mahali pa brother yako isipotee. Na akishazaa huyu msichana ataenda. Pia mimi nikasema hakuna shida, wacha pata tu tuone.
Nitaenda.
Huyu msichana amekataa kuenda.
Nitaenda wapi? I'm here to stay.
Ndio sasa imeharibika, imechafuka kabisa.
So agreement ilikuwa azae aache watoto aende.
Aende, aende.
Lakini yeye amezaa lakini amekataa kuenda.
Amekataa kuenda. Sasa ni kuchukua tu bwanangu.
Na mother in law amekugeuka.
Kabisa, hata kuelewana tu, hata kuingia kwa nyumba ya mother in law.
Hakuongeleshi.
Sasa ndio sasa imekuwa hata watoto wake, wajukuu wake sasa ndio wamtaki. Na kitambo ilikuwa vizuri. Sasa inashindwa ni nini mbaya? Peter naye akuji kwangu. Maisha sasa imegeuka.
Peter ama Richard?
Richard. Peter, bibi ya Peter ameharibu kila kitu.
Huyu sasa hamukuwahi sikilizana wakati alikuja kwa hiyo boma ama mlikuwa sawa mkianza?
Nimeharibu nini? Exactly, bibi ya Peter.
Alikuwa mzuri. Alikuwa tu msichana mzuri.
Ungemsikia hapo akinikaribisha karibu kwa boma, karibu kwa boma.
Ha?
Kumbe ni kwani nilikuwa nakuja tena nikufanye ukuwe insecure.
Kumbe ulikuwa tu kinywa, kumbe alikuwa msichana mzuri.
Ai.
Sasa unasema huyu ni mzuri.
Na venye tu ya venye nilikuwa mzuri ndivyo niko mpaka saa hii.
Wacha zae. Sasa sijui niseme ni mimi niko na stress, kama muweze nisaidia sijui nifanye nini.
Ai, watu wako na stress wako huko Mathare wetu watisha uko na stress gani? Hakuna stress uko nayo.
Unakuja kuharibu nyumba ya mtu.
Nyumba gani?
Unakuja kwa nyumba kuharibu nyumba ya ndoa ya mtu.
Hey. Mi niko na nyumba yangu yenye napita wangu na watoto wangu.
Gani? Gani? Peter nalalanga na wewe ama bwanangu?
Marehemu, may his soul rest in peace and we are good.
Peter nalalanga na wewe ama bwanangu?
Peter analalanga na wewe.
Alalangi na mimi, lakini bwana wako ndo alinipea watoto.
Na sasa si ni bwanangu. Hebu sikia.
Na si ulikubali ama ilikuwa nipea watoto hivi na mdomo?
Na huku pato oh, bwana huyu.
Kwani ilikuwa nipea watoto aje? Excuse me.
We, hebu tutafute mwenye anakutongoza bwana huko.
Mimi sitaki kutongozwa, mimi niko sawa.
Eh, unaweza chukua bwanangu anakutongoza, ha?
Ningetaka kutongoza, wanaume ni wengi huku nje.
Na kwa nini ukutafuta hawa nje unachuka tu unakuja kujifanya uti mwenye amefariki?
Hai. Na si wewe uliagree, si wewe uliagree mume wako anipe watoto, uliagree ama hukuagree?
Eh? Lakini hiyo tabia yenye sasa umeanza nayo tutakubali kwa hii boma.
Tabia gani? Labda alienjoy kwani.
Eh? Alienjoy nini? Kwani mimi sina kuenjoy? Peter uenjoy na mimi?
Sasa si wewe ndio ujiulize hivyo.
Ha?
Ebu Richard tuambie una enjoy kukua kwa huyu msichana kwenda kwake?
Richard?
Mara moja moja, siku moja moja.
Wewe hata utafanya tuanze kukuwa na mahusiano na hata hatukuwa tukuwe na mahusiano na huyu mzee wako.
Ya nini? Ya nini? Hebu amesema
Kwanza unafanya kitu ikae ni kama iko and there is nothing.
Ni vile anatushuku.
Huyu.
Huyu mama anatushuku.
Unatushuku sana.
Eh.
amesemanga ukienda kwake unaenjoy sana kushinda kwangu.
Au ni shemeji yangu. Ai.
Ni ukweli?
Ana enjoy kushinda na watoto wa ndugu yake,
Ha?
Eh.
that's all.
Ha?
Na enjoy na watoto.
Toa hiyo akili umejiwekea ati sijui nini.
Tuna enjoy na watoto. Kwani nini anakupatianga nini kama sijakupatianga kwa maisha yako?
Eh?
Ni watoto ndio
Sasa kama akuja
Ha?
naenda
kwako aseme amepata
Mi venye
kuangalia.
hujapika.
alinioa kama bado ni msichana. Msichana nilimpenga kila kitu yenye anataka. Sasa saa hii ndio anakuja, nini hajai kula?
Kwani mimi sijapea Peter everything?
Nini hajisema mpea?
Kwani mimi sijapatia mama Peter kenye anataka?
Nampenga kila kitu, hata akikuja saa ngapi nampenga, lakini atoshanangi ati huyu Michelle, Michelle.
Kwani mimi sijapatia Richard watoto wa ndugu yake?
Ukimpea dakika kidogo anastuka, Michelle anakuita Michelle. Ha? Sasa Michelle sijui anampenga nini?
Na hii Michelle, hii jina Michelle hata nitaibadilisha, imekuwa sana kwa hizo midomo zenu.
Sijai mpenga, imagine. Ai Michelle, wewe ni kama unafanya unatumia dawa.
Hey, hakuna dawa natumia, it's God's grace.
Unatumia dawa ndoa yangu. Unatumia dawa ndoa yangu.
Hakuna dawa natumia, imagine.
Huh? Unakuja na dawa ndoa yangu.
Huyu hata nikamtaka hata siwezi tumia dawa huyu.
Ni nini?
Aish,
Ha?
Huyu ukamtaka unampata mara hiyo hiyo.
sahi tu. Siwezi tumia dawa. Dawa ni ya kazi gani? Hey, ni ile heshima tu imedumu kati yangu na Richard.
Heshima gani?
Heshima ya ni ndugu ya Peter.
Heshima gani Richard wewe? Ha?
Hakuna kitu ingine iko between. Huyu hata nikamtaka mama hata siwezi lala hata siku moja.
Ndio nasema sasa uachane na yeye kabisa.
Mimi hata sina haja na mume wako, anakujanga kuona watoto wa ndugu yake.
Nikae na maisha yangu. Kuona nini na unamfanyia nini?
Hakuna, muulize.
Na rudi.
Si umuulize ama ukuja uniulize what that special. Juu mimi sijui hata mimi. Na mrespect tu kama ndugu.
Hujui special gani? Hata mimi yangu ilikuwa special kushinda yako.
Wewe uko na mambo mingi, hebu relax, relax. Relax. Na sasa mbona iliacha kukua special?
Eh.
Si you maintain.
We Peter, wewe ni kama mwanamume malaya bwana.
Hapana, sio hivyo.
Huh?
Ona unatusi mpaka mume wako mbele ya watu.
Hmm? Sasa sana nifa kama wewe ndio kwenda.
Hizi ndio respect wanaume wanaangalianga.
Sasa we respect ya nini?
Know how to treat your man. Hauta complain.
Eh, we usinilete, we unaenda.
Hauta complain. Kazi za housewives ni kulia bla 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 bla, my husband ameibiwa ameibiwa.
Kwa hii boma unaenda. Hata kama mother-in-law amekupenda, bwana amekupenda, mimi sikutaki, unaenda unachana ndoa yangu.
Hakuna. Mother-in-law, we are intact and we are moving on swiftly. Wewe ndio unatuharibia mambo kwa hii guy.
Unaachana ndoa yangu.
He?
Sasa mzee niulize, kwa nini wewe umenyamaza?
Uliza, uliza.
Why are you quiet? Huh?
Ajua apende nani, ni ako confused.
Why are you quiet?
Hakuna mambo ya kupenda.
Niko sawa.
Anapenda watoto wake venye anapenda watoto wa ndugu yake.
Uko sawa wakati mke wako anakuja hapa kulia kuhusu mwanamke mwingine, wewe uko sawa?
Ati ako sawa.
Unaona hawa wanawake napenda huyu sana. Juu ndio mwenye tumekaa na yeye sana.
Kwa nini haumwambii unampenda?
Exactly, anakumpenda kama bibi yake.
Kwa nini umenyamaza hapo? Huh?
Nampenda kama bibi yangu.
Kama unapenda mtu hivi ndo unamtreat. Wakati unapenda mtu hivi ndo unamfanyia.
Aki, hadi chakula leti kwa nyumba. Watoto waende shule, wanateseka. Sasa hii hebu ona sasa hii masomo ya sasa hii.
Na anakuja hapa kusimama akichekacheka akitudanganya.
Akichekacheka ni uongo huyu baba muongo, hawezi linda ndoa wawili.
Huh?
Ndoa gani atalinda wawili?
All I know, he's a great dad to my kids.
Wanawake.
He's a great dad to my kids. Najua kwenye Peter yako anafurahia juu ya ndugu yake kwa sababu Richie anajaribu sana kukuwa present kwa maisha yao watoto.
Na Peter angekupata kama bado ako hai.
Na watoto wangu hawajai kaa hivi wakafeel hawana baba kwa sababu Richie yako.
Sa Peter angekupata kama bado angekuwa uhai, angekupata ndio angekuwa furahi.
Basi hakunipata, that was God's plan.
Ha?
Hivyo ndio naweza sema kenye ilienda ilienda, lakini acha kutushuku mimi na
Bibi ya matanga, bibi ya matanga anaharibu ndoa ya mtu, bibi ya matanga.
Na huyu bibi ya maiti ndo anakupea sleepless nights.
Ha?
Na angekuwa uhai.
Ndio nataka uende utafuta mwanamume mweka na uhai.
Na angekuwa uhai kama mimi ni bibi ya maiti na ninakupea sleep.
Ha? Na Peter angekaa na wewe. Ha? Kwa nini unatafutia Richard nini?
Jitafutie amani mama.
Siwaje Richard pia linda ndoa yake.
Mimi sina haja na Richard, hata muulize Richard, mimi nishai kuja nikakutongoza in any way, isipokuwa tu wakati tunapeana watoto,
Bado ni watoto ndio.
Ati
nothing.
Watoto ndio naenda kutembelea.
watoto ya nini? Watoto alizaa alikunywa maji.
So wewe ulikuwa tu mulilala tu apate watoto, lakini mko na heshima, mnaheshimiana.
Sasa
Tuko na heshima.
Tunaheshimiana.
Okay.
Because that was the main focus of the plan of the everything.
side moja.
Nizae huyu anatumika tu nizae and that's it. Sasa ndivyo ulishanipea watoto. Mama anafurahi kwenye yako sa kelele au mama mimi hata imenichokesha.
Kelele gani? Wewe ndio unaleta kelele.
Isipokuwa ni watoto wangu mimi ningekuachia hii boma unashinda hii ni boma ya kushinda ukiringia.
Wewe ungeenda hii kelele ingeisha. Ungeenda.
Kelele ingeisha, ningekuwa na imani. Watoto wangu pia angaita baba. Sasa hivi watoto wananiulizanga mama, babako wapi?
Ako kwa Michelle.
Sinaonanga baba sijui ako kwa Michelle, kwa Michelle, kwa Michelle.
Yes, anaangalia watoto wa Peter.
Michelle gani? Hata sasa hivi watoto wakuheshimu.
Na si umeacha alikuwa anakuja na watoto kwa Michelle.
Wakuheshimu juu ya nini?
Watoto waniheshimu.
Ha? Haki.
Hawaniheshimu kwa nini?
Juu umechukua baba yao. Watu wanataka baba yao. Ha?
No, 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 no.
Wacha huyu baba angalie nyumba yake.
Ah, no, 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 no.
Wewe ukishazaa.
So watoto wako hawapendi huyu shangazi yao.
Sasa kama watampenda aje? Kama mtu anachukua babako mwenye alikuwa anakufanyia kila kitu, unaenda shule. Sasa hivi watoto wanafukuzwa kila wakati.
Sasa mimi nimemchukua aje? Nimemchukua aje?
Anafukuzwa kila wakati. Watoto waendi shule. Ha?
Unakujanga kwangu kuniona ama kuona watoto?
Kuona watoto.
Exactly, tunaulizana nini mimi na wewe?
Sasa si umesema unampenda kunishinda? Ha?
Nimesema labda juu unasema ako so focused on me mpaka usiku anakuita.
Anakuta labda ya nini? Kwani mlikunywa maji hao watoto mlikunywa nao maji?
Si unasema mpaka usiku ananiita? Umesema mpaka usiku ananiita. Sasa mimi sijui mimi alinipendea nini?
Kwenda huko. Kwenda huko. Pita wewe, kama huwezi angalia hii ndoa inaharibika, ama huyu anaenda, ama huyu
Hapana.
Iharibike tu, si ya kwanza kuharibika.
aende kwao.
Hakuna mahali anaenda, tutakaa na amani.
Hata mamaka alikubali tu ukuje uoleke na maiti. Mamaka alikubali tu ukuje uoleke na maiti, msichana mzuri, msichana mrembo.
Mi niko sawa, mi niko sawa, mi niko sawa.
Au kuona wanaume nje?
Mi niko sawa, marriage is so overrated.
Ati uko sawa.
Mi niko sawa kuolewa na huyo maiti.
Uko sawa na ndoa ya mtu inaharibika.
Sitaki stress ya ndoa, sitaki stress, sijui nafulia mtu boxer.
Hatuna stress.
Sitaki stress, sitaki stress.
Wewe kama uangalia kama hujaangalia huyu we.
Wewe ng'ang'ana tu na bwana yako, mi sitaki stress.
Utaki stress na mimi we utaenda kwako ama uendi?
Ningetaka mwanaume physically ningepata. Hakuna, wachana na mimi wewe mwanamke.
Hakuna ya nini? We pia we kwenda kwako.
Wacha. Na lazima niambie mother in law hii mambo yote.
Mko na amani kwa hiyo.
Kwani madhali atanifanyia nini?
Lazima sasa wewe leo ndo unaenda. Leo wewe ndo unaenda.
Siendi. Siendi.
Hey, wacha tu ni where's my phone? Wacha tu nimpigie simu nimwambie uko hapa with this bullshit.
Unampigia simu juu ya nini? Kwani madhali ndo alikuwa?
Na si ulikubali from the word go and you signed up.
Mama Anthony, wacha mambo mingi.
Si ulikubali?
Si nilikubali uzae, ukishazaa unaenda.
Ulikubali ama hukukubali?
Mama Anthony, wacha
Sasa nini unafanya nini?
Haikuwa
mambo mingi Mama
Ha?
niende, mimi siwezi enda juu watoto wangu hawezi kanja.
Anthony.
Siwezi enda. Niko hapa, I'm here to stay.
So you are going to tell mother-in-law what has happened here today.
I will, because this is embarrassment.
Si umeona?
Hii ni embarrassment.
Si umeona?
Na alisema hata kufanya nipitie through this embarrassment. Mimi si bibi wa pili, mimi sijakuchukulia bwana, ilikuwa agreement.
Okay. Yeah.
Of which ashanizalisha.
Na kwa nini sasa yako kwako? Si uende?
Na si anakuja kutembelea watoto wa ndugu yake.
Sitaki. Wewe sema hapa utaenda kwa hiyo nyumba ama utaenda?
Sasa upende, ukose kupenda, wewe utakosa kukuja kuona watoto wa Peter.
Ha?
Mama Anthony, nisipoenda kushua watoto, nani
Usipoenda nini?
Exactly.
atashughulikia watoto?
Exactly.
Watoto gani?
Shule nani atawalipia?
Exactly.
Unanipigia kelele na watoto mwenye baba alishakufa kitambo, umekuja tu kuangalia sijui mara nini. Unanipiga kelele kila siku Michelle, kelele kila siku Michelle, Michelle, Michelle.
Nani atawalipia shule? Shule nani atawalipia chakula, nani atawanunulia?
Na mimi watoto wangu kwa nini uangaliangi? Uangaliangi watoto wangu kwa nini? Au ndio president sasa ndio unaangalia? Watawaletea nini?
Watoto wako hakuna Kenya wanakosa, wako na baba, wako na baba physically, wako na wewe.
Ha?
Watoto wangu hawana baba physically. So Richie has to be there.
Okay.
Hawezi kuwa.
Na
Sasa ni vizuri tu mama umekuja hapa kwa sababu mzee wako ni ananyamaza hapa, lakini nasikia kona uongo mingi sana. Si ni kweli?
Ni ukweli.
Na pia huu msichana wewe umefika hapa, umepatiwa assignment moja, umefanya hiyo assignment lakini sasa umeamua hapo hautoki.
Haitoki.
Miss.
Umefanya everybody in that family ako against huyu mama na familia yake na watoto wake.
Kabisa.
And that is not fair. Angels, mniambia what we are thinking because we are coming back right now so that we can continue with this discussion na tujue ni nini hiyo inaendelea kwa hiyo familia yenye inafanya wewe unateseka kwa kiwango hiki. Ndio tujue venye tunasaidiana. Si ni kweli?
Ni ukweli.
Yes, that's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.